Urudie tena.
Kwa majina ninaitwa Ndugu Priscus Mungu Bariki Amandos. Ubini siupendi, maana lina jina baya. Ubini wangu ni kesi, lakini ule ubini siupendi wala siutumii. Na mwenzangu hapa ni dada yangu, ni mama yangu ambaye ni sister, ni mtawa, anaitwa Sister Jetruda. Namshukuru Mungu, natoa ushuhuda huu kwa hii naita ni cheni. Hii sio rozari, hii ni cheni. Navuta huu waya, nilipata mafunuo matatu. Nilitoka hapa mwezi wa 6, mwezi wa 7 nikasali kwa kuizungusha hii. Kwa nazungusha mara 5, nilianza mara 3, nikaingia mara 5, nikaingia mara 6, mara 7. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hii nilizungusha mara 7. Siku ya kwanza nilipiga 3, sikuona kitu. Mimi sio ambaye nikamwambia Mungu nataka nione kwa macho ya nyama, sio kuhadisiwa. Nikazungusha mara ya pili mara 5, nikaona haikusaidia, mashambulizi yakazidi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naomba usimame. Huyu ni mtoto, nasikia uchungu.
Mungu akubariki.
Huyu ni mtoto niliyemsimamia wa ubatizo, hakuwa hivi. Nilisimama nikawa namuombea mtoto, baadaye nikapata mwingine nikawa nawalelea. Kaa.
Okay.
Mtoto huyu nilisali, niko naye ndani, wakawa wanamtumia kwenye nguvu za giza bila mimi kujua. Nikakazana kusali. Hapa katikati nilikuwa na semina ya kanda ya vikarieti, nilitoka hapa nikaenda kufanya huduma kule. Nikiwa nasali hii, ile huduma nilifanya bila kuwa na shida. Mwenzangu, niko na mwenzangu nyumbani, akafunuliwa juu ya huyu mtoto kwamba tuna nguvu za giza ndani na sisi tunamuomba Mungu. Katika kufunuliwa huyu, akafunuliwa andiko Zaburi ya 35 aya 22. Wewe Bwana umeona, usinyamaze. Yakafunuliwa, tukawa tunaendelea kuomba. Nikavuta huu aya mara 6. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Saa 9 alasiri jioni. Hii picha nayo iona hapa, mimi sikuona picha. Hiyo picha haikutokea jinsi ilivyo, alitokea jinsi alivyo, nikamwona kwa macho ya nyama. Tumsifu Yesu Kristo. Nikaruka hewani, nikampigia mtumishi
Yaani ulimuona Mtakatifu Malaika Mikaeli, malaika mkuu,
jinsi alivyo, jinsi alivyo akatokea, sio kwenye picha, jinsi unavyonitazama.
umbile lake.
Akatokea, niliogopa, nikasema hili ni pepo, nikaanza kukemea. Ninapokazana kukemea ndo anazidi kutoka. Nikaendelea kusali, nikaachana naye, nikaendelea kusali. Akatoka mara ya pili, nikaendelea kusali. Mara ya tatu akatokea sasa live. Alitokea nusu, akatokea nusu, akatokea mzima. Huo upanga aliobeba ni mkubwa, unaupana ile dirisha, alafu ni panga kubwa, huwezi kubeba, linawaka moto. Na hicho alichobeba na chenyewe kina muujiza fulani, na juu amebeba nyuzi ya jua. Sasa nikajiuliza, nikakimbia, nikaingia ndani, ndani akanifuata, katoka ndani, nikakaa pale nje. Nikasema sasa hata kama nikikimbia sitaweza kukwepa nguvu ya Mungu, kama ni nguvu ya Mungu sijui. Nikaendelea kuomba.
Nilipata nguvu za ajabu, nikaendelea kusali. Niliomba, nikaomba, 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 nikafikia 7. Nikaingia usiku nikalala. Mwenzangu akachomwa na kisu kwenye paji la uso, akaniambia damu zinanitoka. Akaniambia naenda kanisani, nikamwambia ngoja nivute waya, wewe nenda. Ile kuvuta waya saa 12:30 mapambazuko ya asubuhi, ametoka nje akakamata kwenye paji la uso, nguvu zikamrudia, yeye akaenda kanisani. Huyo mtoto akatoka nje, ndo anaenda shule, akaniambia babu, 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 huko nje. Akamwambia wewe nenda shule, mimi nasali. Nikaona jua, nikatoka nje saa 12, jua limetoka wapi? Kutoka nje na rozari nimebeba. Bikira Maria ametangulia, ana jua chini, ana mwezi chini na jua juu. Nyuma Yesu yupo na madonda yake yanaonekana, madonda makubwa. Nyuma yake Mikaeli yupo na ule upanga. Pembeni kuna malaika, huko kuna malaika na jeshi kubwa, kuna vitu wamebeba mikononi. Nikajiuliza, kwa macho ya nyama au naota? Nikaendelea kusali. Hiyo ni siku ya pili. Nikavuta hii mara 8. Hiyo nilivuta mara 8. Nilipiga asubuhi 2, mchana nikapiga 3, jioni wakati wa kulala tukapiga 2, nikatoka usiku tukapiga, nikanyakuliwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hapo sasa nilinyakuliwa. Nilikuwa nimeshikilia Mikaeli hapa kwenye Mikaeli hapa, ndio hapo nilikuwa nimeng'ang'ania, na huko nimeshika kitabu, niko kitandani, nyumba yangu ni ndogo na mshumaa unawaka. Nikakuta nikasikia kama kitu kinaninyanyua, nikaanza kuvunja na kukemea, Malaika Mikaeli usiniache, hawa watu wananinyanyua. Nikakuta sasa nimenyanyuliwa moja kwa moja, nikapelekwa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kuzuri ajabu, ni kuzuri mno, sijai kuona. Nikasema bora nibakie huko huko, kule duniani siende tena. Wanaokwenda, wanaokufa sio wote Mungu anawaita. Wanaokwenda motoni ni wengi, wanaokwenda mbinguni ni wachache. Nikamwambia Mungu, sasa nikaangalia ule upanga sasa, ndio nikauona jinsi ulivyo, ni mrefu. Nikamwambia Mungu, hawa wanaenda wapi? Nikamwambia kazi na mishahara yao ndio wanakwenda kupokea tunzo walioifanya. Nikatolewa pale nikapelekwa sehemu nyingine,